أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقال عز وجل: ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. صدق الله العلي العظيم. Katika darsa yetu ya nne leo, baada ya kuzungumzia maana ya kilugha ya neno ibilisi na neno shetani na neno jini na maana ya kiistilahi, kitu tunachotaka kukianda kukizungumza leo ambacho wanazuoni walomsoma ibilisi sawa katika zitabu za tafsiri au waliomwandikia zitabu mahsusi kumsoma ibilisi, wameuliza suala linenao: ma huwa aslu ibilisa wa jinsihi au wa jinsuhu, Ibilisi ana asili gani na jinsi yake ni gani? Kwa maana kwa lugha za kieo wanasema scenario. Ukiitukua scenario ya kuumbwa mwanadamu amezoieleza Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, utapata katika scenario ile kuna ziumbe watatu. Tukue aya hii nimeisoma, iko katika Suratul Baqara na ziko nyingi kama hii katika Suratul Kahfi, katika Suratul A'rafi, zote zimerudia. Utapata Mwenyezi Mungu atuambia alipotaka kumuumba mwanadamu, kiumbe cha kwanza huyo, alizungumza na nani? Na malaika, kiumbe cha ngapi iko? Cha pili. Akawaamrisha wamsujudie nani? Waliamrishwa malaika, tuko hapo hapo, kiumbe cha pili, wamsujudie nani? Adam, ule kiumbe cha kwanza. Fasajadu, wakasujudu wote, ila hawa watu watatu ndio wanaotengeneza scenario kamili ile yale maumbile wakati ya ando kuumba mwanadamu. Sasa suala lilojitokeza ni hili kwamba sisi tuna malaika.
Ndani ya malaika twawayua kuna Jibrili, kuna Mikaili, kuna Israfili, kuna Israili, na ni kwa mamilioni malaika. Idadi yao wayuao ni Mwenyezi Mungu. Hawa waweke kando, na nitakuya kuangazia kidogo malaika ni nani. Kisha sisi tuna Banu Adam, yani wanadamu ambao wako wazi, babetu ni Adam, ni sisi binadamu, tuna mwili, tuna kila kitu. Hili ni kundi la pili. Kisha kuna na kundi la tatu la ziumbe. Kuna ziumbe Mwenyezi Mungu huwa mkuu wa nani? Majini, sio malaika hawa. Mwenyezi Mungu alipotuambia wama khalaqtul jinna wal insa, kuna majini. Kwa hivyo kuna ziumbe aina tatu. Suala ni hili, huyu Ibilisi hakuna shaka si katika sisi. Hakuna mwanachuoni hata mmoja alodai kwamba Ibilisi ni katika wanadamu, hakuna. Suala ni katika majini yeye au ni katika malaika? Hapa ndipo kuna utata. Tupo jamanini katika hii ziumbe watatu, al-insanu mwanadamu, aljinnu majini na almalaika. Kisha tuna na kiumbe aitwa Ibilisi. Angia wapi katika hapa patatu? Bila shaka si mwanadamu. Hakuna hata mwanachuoni wa kitotoroni amezonena maneno haya. Wamebakia wawili, ni jini ama ni malaika? Kwa nini kuzuke mjadala huu mwanzo? Katika ilmu ya nahau tabidi tuingie, kwa sababu mjadala wote uko hapa. Katika ilmu ya nahau kuna kitu wanazuoni wa nahau hukiamkua istithna. Kiswahili hunena kuvua. Istithna ni kufanya nini? Kuvua, si kuvua pwani, kuvua, kukitoa kitu kwenye kingine. Mfano, mtu akakuuliza jamaa wamekuya, yani mumeagana nyinyi gurupu la watu 20 mathalan, mwendao mahali. Jamaa akakuuliza jamaa wamekuya, ukamwambia jaa alqaumu kulluhum illa Zaidun, wamekuya watu wote, jamaa wote wamekuya isipokuwa nani? Hiyo ndio huwa mkuli wa istithna, yani wewe umemvua Zaidi katika wale walokuya, umemtoa kwenye ile hukumu hamo yeye. Tupo jamanini sana. Sasa kilichotolewa huwa mkuliwa mustathna, yani Zaid, na pale alipotolewa wale jamaa wamekuya huwa mkuliwa mustathna minhu. Unaposema jaa tullabu, klasi na vijana 40, ukanena hadhara tullabu illa aliyun. Tupo vizuri sana. Wanafunzi wote wamekuya klasini isipokuwa nani? Kwa hivyo wakiwa ni 40 itakuwa walokuya mangapi? 39, sio? Wa 40 hakuya. Sasa wanafunzi huwa mkuliwa mustathna minhu, na ule Ali ulomvua huwa mkuliwa nani? Mustathna. Na ile process mzima, ile amalia ya tendo hilo huwa mkuliwa nini? Istithna. Na chombo kinachotumiwa kuvulia huwa mkuliwa adatu istithna, ima ni ila au ghair au siwa au suwa. Ziko kwenye nahau, zingine mmezisahau sasa. Si yao manake haya toka tuzisome. Kwa hivyo utanena illa Zaidun au siwa Zaidun. Tupo jamanini vizuri? Na waomba mutulie sana, kwa sababu mjadala wote uko hapa, na inshallah nitajaribu kuwafahamisha hata wasosoma nahau wafahamu. Tusiwe kama ule juha ule aliopanda jahazi na mwendani wake. Shekhe alipanda jahazini na nahuza mmoja, wakawendao ule shekhe akamuuliza ule nahuza, umesoma nahau wewe? Ule nahuza akamwambia wallahi sikusoma nahau. Akamwambia dhahaba nisfu umrika, nusu ya umri wako umeupoteza. Akamwambia eh.
Akaenda akimuuliza, umesoma balagha wewe? Umekwenda robo ya umri wako. Akamkatia akamkatia, mara kikaumana. Si jamaa ukwambia baharini huwa mara mkeka mara huya kukaruka dharba. Kilipoumana na huza akamzungumzia shekhe, akamwambia umeifundisha koea? Akamwambia wewe umekwenda umri wako wote. Sasa si masala ya nusu wala robo, manake hapa ni kufa kufa kupona hapa, imma ni mauta ama ni hayat. Ala kulli hal, turudi kwenye nahau sasa. Tumeelewa maana ya istithna. Haya, tukielewa maana ya istithnai, wanazuoni wa nahau watuambia hii istithnai iko aina ngapi? Aina mbili. Aina ya kwanza huwa kile kinachovuliwa ni jinsi ya kilichovuliwa kwacho. Mfano, unaposema jaa nnasu, wamekuya watu, illa Zaid. Zaidi ni mtu ama si mtu? Na hiyo huitwa istithnaun muttasil. Istithnaun muttasil, kwa maana kilichotolewa na pale palipotolewa ni jinsi moja. Lakini ukinena jamaa wamekuya isipokuwa punda wao hakuya, jaa alqaumu illa himarun au himaran, wamekuya watu isipokuwa nani? Punda. Je, punda ni katika watu? Si katika jinsi ya watu. Hiyo huwa mkuliwa istithnaun munqati'. Tupo vizuri sana jamanini. Kuna istithnaun muttasil, ni ile kinachotolewa kinakuwa ni jinsi moya na pale palipotolewa kilichovuliwa, na kuna istithnaun munqati, ni kile kilichovuliwa si jinsi na zile zilizovuliwa. Tukifahamu hapo sasa, turudi tuisome haya. Mwenyezi Mungu amenena hiyo, wa idh qulna lilmalaika, tulipowaambia malaika, usjudu li Adama, msujudieni Adama. Fasajadu, nani walisujudu? Illa. Sasa istithnau ni muttasil ama ni munqati hapa? Taban umejibu haraka ni munqati, ukijibu ukikuitisha dalili utapata shida. Haya neno tu, hiyo ni muttasil, hiyo ni nini? Ni munqati. Kila mmoja ana dalili zake Sheikh. Lakini ninachotaka mimi, ukinena ni munqati, yani ibilisi si katika malaika, itakuwa ni kama mfano wa jaa alqaumu illa himara, sawa? Ukinena ni muttasil, yani ibilisi ni katika nani? Malaika, itakuwa ni mfano wa jaa alqaumu illa zaidun. Sawa jamanini, tupo ha? Sasa mjadala wote wa wanazuoni umeanza hapa. Kuna kundi la wanazuoni limenena ibilisi ni katika malaika, ni malaika, na istithnai hapa ni muttasil. Ibilisi hakuwa jini, Ibilisi ni katika malaika. Na kuna wanazuoni wanena la, ibilisi si katika malaika, ibilisi ni katika majini, na istithnau hapa ni istithnaun munqati. Suala, ili niwaandae baadhi ya zitu. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani aliponena amemuumba mwanadamu, alieleza ye mwenyewe kwenye Qur'ani ametumia material gani kumuumba mwanadamu. Ameeleza min tinin lazij, sio neno katika Qur'ani, min tinin lazij katika baadhi ya aya, yani mtanga, uite udongo, uite utakavyokuuita.
Mwenyezi Mungu ima yeye mwenyewe amenena au amemnukuu mwenye kunena bila ya kumkosoa, kwa maana amekubali, akieleza kwamba majini wameumbwa kwa nini? Kwa moto, kama wa khalaqal janna min marijin min nar, katika Suratul Rahman kama sikukosea. Amemuumba jini na kutokamana na nini? Na moto. Kwa hivyo material iliyotumika kuumbiwa majini ni moto, na material iliyotumika kuumbiwa binadamu ni nini? Ni mtanga. Malaika wameumbwa kwa nini? Hakuna kwenye Qur'an, hakuna hata mahala pamoja. Na si mimi nena maneno haya, siwezi kuwa na ujasiri wa kunena maneno haya, lakini katika wanazuoni zaidi ya 10 niliowasoma kuhusu hii mada, wote wamekubaliana, wanena hakuna hata mahala pamoja katika Qur'ani Mwenyezi Mungu amenena malaika ameumbwa na material gani. Hakuna. Ametaja tu yeye ameumba malaika, ametaja tu lazima muamini kwamba wako malaika. Ametaja kwenye Qur'ani kazi za malaika, sifa za malaika, kama akimweleza Jibrili katika Suratun Najmi, allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa thumma wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini. Hizi zote ni sifa za Jibrili, allamahu shadidul quwa. Utakuta katika wanaziati katika juzu ya Amma, zile zote wizara zile, tukitaka kuzungumza kwa lugha za kieo, zile zote ni wizara za malaika. Wanaziati, sio fanashitati, falmudabbirati amra, sio mpaka mwisho. Wale ni malaika. Kuna wenye kutoa ruhu, kuna wenye kueta mvua, kuna wenye kueta pepo, kuna wenye kupanga mambo. Kwa hivyo Qur'ani imewaeleza malaika, si kwamba haikuwaeleza, tena imewaeleza sana. Nikiwanukulia neno malaika, ala nisaidiani kupiga tota, kwa wazni wa malak, neno malak limetaika mara 10. Kwa wazni wa malikan au malakan mara 3. Kwa wazni wa malakain yani muthanna mara 2. Kwa wazni wa malaika mara 68. Kwa lafdhi ya malaikatahu mara 5. Yani takriban kama sikukosea 88 kwa haraka haraka, mara 88 neno malaika limetajika kwenye Qur'an, lakini hawakutajwa kabisa wameumbwa kwa nini, isipokuwa katika hadithi. Hadithi alopokewa Ummul Mu'minina Aisha akizungumzia kumpokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anaonena kwamba nilimuuliza au aliulizwa Mtume kuhusu binadamu na majini na malaika, akanena khuliqatil malaikatu min nur wa khuliqal jannu min marijin min nar wa khuliqa adamu mimma wusifa lakum. Hii jawabu ya Mtume, na nafikiri hadithi iko katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim. Imepokewa na nani? Na Ummul Mu'minina Aisha, kwamba Mtume aliulizwa akajibu kwamba malaika wameumbwa min nur, nuru, na majini min marijin min nar, yani moto, na binadamu akanena kama muyuwavo Mtume, yani iko wazi, yani kwa mtanga. Hii ni nukta muhimu sana. Sasa wanazuoni, kwa nini nataka tuasisi hapa? Wanazuoni wamekuja wakakubaliana kupitia hadithi kwamba malaika material iliyotumika kuwaumba ni nuru. Na napenda ifahamike kitu kimoya, tukinena nur Kiswahili ni mwangaza au ni maana sampuli ya nini? Ya mwangaza.
Na tukinena moto, nar ni moto, sote twauyua nini? Moto. Na tukinena mtanga, sote twauyua mtanga. Lakini tunaponena mwanadamu asili yake ameumbwa na mtanga, au jini asili yake ameumbwa na moto, au malaika asili yake ameumbwa na nini? Na nuru. Isifahamike kama wewe unavosinyanga mtanga kutengeneza sanamu. Isifahamike hivyo. Isifahamike kwamba ule moto ndio umetundwa vile ulivyo ukaumbiwa. Kwa sababu sisi katika miili yetu tuna element kadhaa ambazo ziko kwenye mtanga, lakini hatuna mtanga hunu mtanga. Katika mtanga kuna element ya chuma, misiziui zingine watu wa biology watazieleza uzuri, lakini chuma ukiuavo wewe sivyo chuma utakavyokukipata kwenye nini? Kwenye mtanga. Ukaambiwa kiko, sio utakwenda kupanda diku la chuma yani. Ni anasir, ni element fulani. Katika mtanga kuna element kadha wa kadha, kama vile leo unapoambiwa hichi kioo kilioko mbele yako kimeundwa kwa element gani na gani? Nasemaje, diamond dioxide, sijui hizo uneno hiyo wala cho kizungu cha kutahaji yani. Au alal aqali tuzungumze mai yani. Ukiambiwa mai, haya mai yaliyoko mbele yako yametengenezwa kwa oxygen na nini? Na hydrogen. Ni element fulani zimeungana zikatoa umbile tofauti. Leo ukiitukua oxygen yenyewe haina sifa za mai, yale mai yaliyoko mbele yako. Ukiitukua hydrogen yenyewe haina sifa za mai. Mai yana sifa tofauti na ziungo zilizotumika kuyaunda. Na vile vile wewe ukiambiwa umeumbwa kwa mtanga, huna sifa za mtanga, lakini una element ambazo ziko kwenye nini? Kwenye mtanga. Na vile vile Ibilisi ameumbwa kwa nuru. Kwa hiyo wanazuoni wakubaliana kwamba malaika ameumbwa na nuru. Napenda muzihifadhi zitu kama hizi. Pili, wanazuoni wote wakubaliani kwamba malaika hawahukumiwi na kanuni ya mume na mke. Sawa jamanini? Kanuni ya mume na mke ni kanuni inayohukumu ulimwengu wa binadamu na ulimwengu wa mimea, sio? Malaika hawahukumiwi na mume na mke na yanayofuatia kuoana, kuzaana, hakuna hilo kwa malaika. Malaika waliumbwa ni 10,000 ni 10,000, hawaongezeki hawapungui. Taban 10,000 sio hisabu, natoa mfano mimi, sawa. Lakini ikiwa Mwenyezi Mungu alitaka malaika milioni 1, aliumba milioni 1 kwa mara moja. Hakuna huyu babake huyu wala huyu mamake huyu, hakuna huyu mwanamume wala huyu nani ni mwanamke. Hakuna kanuni hiyo kwa malaika. Wanazuoni wakubaliana. Wanazuoni wakubaliana kwamba malaika hawazaani. Wanazuoni wakubaliana kwamba malaika hawali wala hawanwi. Wanazuoni wakubaliana kwamba malaika hawaasi, hawafanyi maasia kabisa. Yani ni wameprogramiwa wao huenda kulingana na nini? Na program. Hawana uamuzi katika kubadilisha program alowaingiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ile la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wal'iyadhu billah, hatumfananishi Mwenyezi Mungu, lakini leo kampuni inaotoa robot. Leo kuna juzi nimeona clip China, kuna hoteli maweta ni nani? Ni marobot. Hakuna mwanadamu. Wewe ukiingia robot aja akuuliza wataka nini, wamwambia utakacho, ama ni kuna menu ukidara, ye huwa ashapata sign, akimaliza akuetea chakula. Robot yule hafanyi chochote nje ya programu na software aloingizwa na nani? Na aliyemuunda. Na malaika wako hivyo, la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Sasa tukisha kufahamu haya, Kisha nitarudi, sisi mada yetu si ya malaika majini. Turudi kwenye mada yetu sasa jamanini. Ibilisi ni katika malaika au ni katika majini? Al-Imamu Al-Qurtubi, mmoja katika mufassirina wakubwa wa madhhabi ya Imam Malik, na ni Mspeni kutoka Qurtuba, anena katika tafsiri yake anna ibilisa minal malaika, Ibilisi ni malaika. Sikilizani vizuri sana, Ibilisi si jini, ni nani? Ni malaika. Kisha al-Imamu al-Qurtubi anena maneno haya, anena wa huwa, na msimamo hunu wa kudai kwamba Ibilisi ni malaika si jini, kaulu jamhuril ulama, ndiyo maneno ya wanazuoni wengi. Kinena jamhur, yani ndiyo majority, ndiyo kauli ya jamhuril ulama. Kama nani Qurtubi anena? Kabni Abbas wa ibn Mas'ud wa ibn Jurayj wa Sa'id ibn al-Musayyab wa Qatada wa ghayruhum, wa huwa ikhtiyaru al-Shaykh Abi al-Hasan al-Ash'ari wa al-Shaykh Muwaffaq-ud-Din ibn Qudama wa a'immatul Malikiyya wa rajjahahu Tabari. Hao wote aliwahesabu. Kwa maana Abul Hasan al-Ash'ari ndio imamu wa ahli sunna, sio Ashaira. Kwa nini wakaitwa Ashaira? Ni nisbatan ila Abul Hasan al-Ash'ari. Mmoja ya nena Ibilisi si jini, Ibilisi ni malaika. Mwingine asema maimamu wa Malikia wote, aimmatul Malikia wote wanena Ibilisi ni nani? Ni malaika. Sawa jamanini? Waqala al-Baghawi, pia mmoja katika mufassirina wakubwa wa ahli sunna aitwa al-Baghawi, anena hadha, msimamo hunu wa kunena Ibilisi ni malaika si jini, huwa qaulu aktharil mufassirin, ndiyo neno la wengi katika mufassirin. Hono ni msimamo wa kwanza. Msimamo wa pili, wanena Ibilisi la ni jini si malaika. Nani alokwenda kwenye msimamo hunu? Al-Hasanul Basri katika tabiina. Nani mwingine? Az-Zamakhshari. Zamakhshari yule jana niliwasomea mashairi yake, alonena analmimu, yupo vizuri sana katika Mu'tazila huyo. Fakhrur Razi ameita na amewanasibisha Mu'tazila wengi waenda kwenye msimamo hunu. Na katika wanazuoni wa kisasa wa Saudia maarufu leo anaitwa Ash-Shengeti. Ash-Shengeti ana tafsiri yake aita Adwaul Bayani fi tafsiri al-Qur'ani bil Qur'ani, kama sikukosea nafikiri ni juzu 10. Ash-Shengeti huyo asema mimi naunga mkono huku Sheikh kwamba Ibilisi ni jini wala si malaika. Sasa tusikilizeni dalili za huku na huku. Hawa wanenao Ibilisi ni malaika wamedai kwamba istithnaun ni muttasil. Nafikiri sina haja tena ni sherehe sasa ya kwamba Mwenyezi Mungu amenena fasajadu illa ibilisa, malaika wakasujudu isipokuwa nani? Ibilisi. Kwa hivyo Ibilisi ni katika nani? Malaika. Ni istithnau muttasil, na hii imetumika sana katika Qur'ani. Dalili ya pili, banena hawa tatizo kubwa liliyoko kwa watu kwamba jini atakuwaje katika malaika. Sikilizani vizuri sana hapa. Ni kwamba jini ameumbwa kwa Ibilisi ameumbwa kwa nini? Kwa moto. Na malaika wameumbwa kwa nini? Kwa nuru. Kwa hivyo hizi ni zitu ziwili tofauti, haziingiani. Basema nyinyi hamkuwahi kusoma katika tarikhi wala kumsikia shekhe Akiwatolea ziswa za baadhi ya umma walokuwa binadamu, kisha kwa madhambi yao Mungu akawabadilisha akawafanya mayonda. Hamkuwahi kusikia maneno haya kwenye madarasa msikitini? Ile huitwa maskh. Huitwaje? Maskh kwa mimu. Naskhi kwa nuni ni kufuta hukumu ukaweka hukumu nyingine. Maskhi kwa mimu ni kukibadilisha kitu maumbile ukakipa maumbile mangine. Wale walomkosea Mungu kwenye Qur'ani, Mungu aliwaambia yeye kunu qiradatan khasiin, kuwani mayonda. Na pale pale wakabadilika wakawa nani? Ni mayonda. Na hiki ndicho kisa alofanywa Ibilisi. Alikuwa malaika. Alikuwa nani? Malaika. Akaamrishwa kusujudu kama malaika, akakataa kusujudu, akajadili. Mungu akamwambia safu ya malaika hawa la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun, na wewe huwezi tena kuishi katika hili. Akamfanyia maskhi, akamtoa kwenye safu ya malaika, akampeka kwenye safu ya nani? Ya majini. Sijui tupo vizuri sana jamanini. Yani kabla Ibilisi alikuwa nani? Malaika. Alipoasi akabadilishwa akafanywa nini? Jini. Akafukuzwa kwenye safu ya malaika. Pili au tatu, basema hata malaika huonkuliwa majini. Isiwatishe nyinyi sana. Kuna aya katika Qur'ani katika Suratul Kahfi inena fasajadu illa iblisa kana minal jinni. Meshika hapo sana nyinyi kwamba alikuwa ni katika majini. Asema neno jini katika Qur'ani latumika kuwamkua hata malaika. Mfano, twendeni katika Suratu Safati aya 158, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalaumu wale watu wanaowafanya malaika ni vijana wa Mungu. Si ilikuweko itikadi kwamba malaika ni vijana wa kike wa Mungu? Sasa Mwenyezi Mungu aishambulia itikadi hii. Sikilizani anavyonena, waja'alu bainahu, wakajalia bainahu, yani baina ya Mwenyezi Mungu, wa bainal jinnati, na baina ya malaika. Tupo jamanini sana. Waja'alna bainahu, wakajalia baina ya Mungu, wa bainal jinnati, sio bainal malaika, wa bainal jinnati nasaba, wakamjalia Mungu ana nasaba na malaika amewazaa. Na kwenye kul a'udhu birabbin nasi sisi husoma hii jamani, hala tusomeni pamoja. Qul a'udhu birabbin nasi malikin nasi ilahin nasi min sharri alwaswasi alkhannasi. Tumzungumza khannasi ni ibilisi pale, ha? Alladhi yuwaswisu min man? Minal jinnati, minal jinnati. Kwa hivyo ibilisi ni katika jinna au si katika jinna? Ni katika jinna. Na malaika kwenye hii aya Mwenyezi Mungu asema waja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaba. Na mufassirina wote wanena jinnati hapa ni malaika. Kwa hivyo neno jini pia hutumika kwa malaika, kwa sababu jini latumika kwa kila kiumbe ambao hawezi kuonekana kwa mato, na malaika hawaonekani kwa mato, kila kiumbe kilichostirika. Mwisho namaliza dalili zao hapa, ambayo ni ya Imam Sheikh Muhammad Abdo. Al-Imam Sheikh Muhammad Abdo anena nuru na nar, nuru na nar. Unajua saa nyingine lao ilikuwa na wa Kiingereza tungesaidiana vizuri zaidi, yani ningeweza kuwanukulia misamiati ya kibiology. Nuru na nar ni zitu zatoka, nikiwa nimenena sawa nikiwa si sawa mtanisahisha, zatoka kwenye kategori moja. Ni kama nyati na ng'ombe. Katika hawa wanyama katika biology kuna wanyama huhesabiwa ni nini moya, watafautiana tu.
Leo nyati ni katika sampuli ya ng'ombe na ng'ombe ni katika sampuli ya nani? Ya nyati. Punda melia ni katika sampuli ya nani? Ya punda huyu, na punda huyu ni katika sampuli za punda melia. Ima wamepitana tu kwa stage fulani. Sasa Sheikh Muhammad Abdo asema hunu moto ukiwaka, ikiwa bado una vindu la moshi, sikilizani vizuri sana, ikiwa bado una vindu la nini? La moshi na mroromo, huwa hauyasikilia kiwango cha kuamkuliwa nuru. Lakini ukenda moto ukatakaswa, ukatakata, ukatakata, ukatakata mpaka ukawa hauna moshi tena wala hauna mroromo tena, hubadilika ukawa nini? Ukawa nuru. Kwa hivyo nuru ni moto na moto ni nuru, lakini nuru ni kiwango cha hali ya juu, ni quality ya juu sana, na nar ni quality ya wapi? Ya chini sana, lakini zote zatoka kwenye kitu kimoja. Kwa hivyo kwa rai ya Sheikh Muhammad Abdo al-Imam Sheikh al-Azhar ni kwamba jini na malaika watoka kwenye maumbile mamoya, mwanadamu tu ndio tofauti atokamana na mtanga. Kwa hivyo jini ni katika malaika na malaika ni majini, isipokuwa ni stages tu. Ikifika ile mwangaza wao, ile nuru yao ikasafika, ikawa safi kabisa, wale huingia katika safu ya malaika. Ikiwa bado haijawa safi, ikatangamana tangamana na uchafu uchafu kama moshi, kwa maana uchafu na ukusudia hapa madhambi madhambi na maasia na nini, ndio huja ikaingia kwenye fungu la nini? La moto. Kwa hivyo yeye haoni tofauti baina ya jini na malaika. Hizi kwa ufupi, hiyo ni ngumu, ni dalili nne wamezozitumia hawa wanazuoni wanaodai kwamba ibilisi ni katika majini, ni katika malaika na si katika majini. Lakini upande wa pili pia na wao wana dalili si ngumu zao, nitazipita haraka haraka. Dalili ya kwanza, hawa wanena hatukubaliani na Sheikh Muhammad Abdo kwamba jini na malaika watoka kwenye maumbile mamoya. Moto ni kitu tofauti na mwangaza ni kitu tofauti, na ni zitu haziingiliani, na mjadala kuhusu mambo haya yatakuwa ni marefu. Pili, ni nani mwenye kauli ya kusikizika zaidi baada ya kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Narudia dalili yao hawa wanena ibilisi ni jini. Ukiwauliza dalili yenu ni nini, wakwambia ni nani mwenye kauli ya kusikizika zaidi kuliko kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kivipi? Wanena rudi katika Suratul Kahfi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenena alipowaambia wasujudu, fasajadu illa kana minal jinn. Sarih, dalilun sarih, wasema nas, Mwenyezi Mungu amenena ibilisi kana minal jinn. Kisha nyinyi mtatuambiaje ni malaika? Zamakhshari ameongeza zaidi. Zamakhshari anena, sikilizani vizuri anavoichambua aya, illa ibilisa kana minal jin fafasaka. Fafasaka, nataka hapa fafasaka, wasema ni kama mtu akwambie kijana hulia. Kwa nini hulia? Amepigwa. Hii huitwa ta'lil. Sasa Mwenyezi Mungu asema ibilisi aliiza. Kwa nini aliiza? Mbona malaika hawakuiza? Asema alifanya ufasik. Kwa nini alifanya ufasik? Sababu yeye katika majini. Tupo vizuri sana jamanini. Yaani Mungu ataka kukuondosha kabisa, usiulize suala hawa malaika hukosa. Sisi tunajua malaika hawafanyi makosa. Ashakwambia huyu alifanya fiski. Kwa nini? Faul litasbibi wa ta'lil. Kwa nini ya Allah Iblisi alikataa? Fafasaka. Kwa nini? Kana minal jinn.
Lao alikuwa katika malaika lam yafsuk. Zamakhshari anena mfano mwingine wa maneno haya kwenye Qur'ani ni ile asariqu wasariqa faqta'u aydiyahuma, mwenye kujepa mwanamume na mwenye kujepa mwanamke. Hakunena iqta'u, ametia fai, faqta'u aydiyahuma. Lugha ya Kiarabu kila harufu ina hesabu. Yani kwa nini tu wakati usiulize tena, fai ya kwambia sababu yao ya kukatwa kwa sababu umizi. Ile fai huitwa fa usababia, na hapa fafasaka fai ni ya sababia. Yani Mungu akubainishia kwamba sababu ya Ibilisi kukataa ni kwamba yeye minal jin. Sawa jamanini? Toba, mimi niko hapa, ikiwa naweza kuisamehe nafsi yangu kunena nina rai katika tafsiri, jambo lililo wazi ni kwamba Ibilisi ni katika majini, la shaka. Namaliza hizi dakika tatu. Ibilisi ni katika majini kwa dalili zifuatazo. Kwanza, saraha ya Qur'ani, kana minal jinn, inshaieleza. Pili, itikadi ya wanazuoni wote itifaqan wa ijma'an ni kwamba malaika hawaasi. Ibilisi amefanya nini? Kwa hivyo hawezi kuwa katika malaika. Tatu, kwa itifaki ya wanazuoni, malaika hakuna wanaume na wanawake, wala hawaoani wala hawazaani. Qur'ani yathibitisha kwamba Ibilisi huzaa, si masala ya fulani wala ya fulani. Kivipi yathibitisha Qur'ani kwamba Ibilisi huzaa? Suratul Kahf aya ya 50. Mwenyezi Mungu katika kutulaumu atuambia, jamanini, huyu Ibilisi ni adui yenu, afatattakhidhunahu, na nyinyi mbona mwamtukua huyu Ibilisi, wa dhurriyatahu, na kizazi chake. Penda munisikize sana. Afatattakhidhunahu, kwa nini mwamtukua huyu Ibilisi, wa dhurriyatahu, na kizazi chake. Sisi tukimwomba Mwenyezi Mungu unena humwambia yeye Rabbana hablana min azwajina wa dhurri, e Mola tupe wake wazuri na zijana wazuri. Mungu atuambia nyinyi mwamfanya huyu Ibilisi na zijana zake ni rafiki yenu. Sasa Ibilisi anao zijana ama hana? Ana. Wa dhurriyatahu. Malaika hawazaani, wameumbwa kwa pamoja. Ibilisi huzaa na ameumbwa kwa pamoja. Haya, bado sawa ustadhi, tumekubaliana na wewe. Tunaambia na wadanganiza yao, lakini mtazikusanya kwa makini, tutazizoea. Tumekubali kwamba Ibilisi ni jini, sawa, hahusiani na malaika, sawa. Sasa amri ilimuhusu nini? Tupo jamani, ni vizuri sana. Amri ya kuambiwa malaika wa idh qulna, si mimi, Mungu manena, wa idh qulna, tulipowaambia nani? Lilmalaika, malaika, majini wamo? Hawamo. Wanadamu wamo? Hawamo. Kwa hivyo amri ya nani? Ya malaika, usjudu li Adam. Ibilisi alikuwa ijivute kando. Tawapa mfano, watu wampiga safu mdetele, mathala utolewa tende ama utolewa zaka ama nini, mtu akatoka na jamaa wanawake wangie, una haja ya kuambiwa wewe usie? Jamaa akatoka kanena mwanzo waingie nani? Wanawake waingie. Wewe utanena mimi siyasikia dalili kwamba mwanamume hafai kuingia. Shekhe, taratibu shekhe. Dalili yenyewe ishakutoa kitambo wewe iliponena wanawake waingie. Sasa Ibilisi ilikuwa yeye mwenyewe aitenge nene mimi simo hapa. Ni kama jamaa wameamkua na wao kwa wao, jamaa watu wa ODM, nyinyi wa DP mtafanya nini? Mapema kila mmoja atavuta kipembe, tena haya hayatuhusu, hayo ya nani? Hayo ya ODM, sio? Sasa wa idh qulna lil malaika, Ibilisi hamo. Suala ndugu zangu ya kujibu hili la kwanza, Wakati umenimalizikia, lakini nitafunga sasa hapa. Mimi na wewe na Ibilisi, mwenye uhodari zaidi wa kuyafahamu haya ni nani? Sikiza vizuri. Mimi na wewe tunaujaribu kumtetea Ibilisi, na yeye Ibilisi mwenyewe anaoelewa zaidi huja hii ni sisi ama yeye? Kwa nini yeye alipoambiwa mbona hukusujudu hakutaja huja hii? Sijui mupo jamani, ni vizuri sana. Yani nirudi kwenye mfano wetu, jamaa, wanawake na waingie, wewe mwanamume ukungie, kisha akatoka mtu akakwambia mbona wewe ukungia, utamwambia yeye mimi si mwanamke, wewe umeankuwa wanawake, mimi hayanihusu. Ibilisi hakunena hivyo, hakuna mahala hata pamoja alimwambia Mungu, bwana Mungu, mimi amri hainihusu, wewe uliwaamrisha malaika, hujaniamrisha mimi. Ibilisi hakujitetea kwa hilo. Ibilisi alijitetea kwamba nahusika na hii amri, akaanza kutengeneza excuse, akamwambia khalaqtani wa khalaqtahu min tin, mimi nitamsujudia yeye Adam, mimi umeniumba kwa moto, huwezi. Lakini hakunena mimi hasihusiki. Sasa hapa ndipo mahala nataka nipapige msasa kwa uzuri na nipamalize niweze kuendelea mbele. Wakati umenifungiza, nitasimama hapa nikitarajia Mungu akitupa uhai na uzima, kesho tutapakamilisha, na mtanisamehe kama nimekwenda ndani sana, lakini nafikiri darsa zitakazokuja sasa zitaanza kuwa mshuko wa rahisi. Nimemaliza misingi ya nadharia, walhamdulillahi rabbil alamin.